Baadhi ya wasanii wako mkoani Kigoma kwa ajili ya tamasha la Nandy Festival mwaka huu 2024, ambapo weekend hii wanakwenda kukiwasha kwelikweli ndani ya Kigoma, ardhi ambayo inasifika kwa kutoa vipaji vingi sana vya wasanii mbalimbali ambao wameweza kutokea pale. Sasa Kigoma bwana ni moja kati ya mikoa ambayo ni ya burudani kwelikweli, na sasa hivi wasanii wengi sana wako huko kwa ajili ya tamasha hili kubwa kabisa kwa mwaka huu 2024. Sasa miongoni mwa story ambayo hivi sasa imetake over sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Babalevo kufunguka au kuanika kwamba msanii wa Nandy ambaye ni Yammi ameachwa na Mbosso. Ikumbukwe kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna ukaribu kati ya Mbosso na Yammi, kulikuwa kuna picha ambazo zilikuwa zinakisambaa, lakini vile vile hata kuweza kumshirikisha kwenye remix ambayo ilifanyika ya Nibusu, wimbo ambao ulikuwa unamshirikisha Yammi, Barnaba pamoja na Mbosso, wakaweza kufanya remix ya wimbo huo. Sasa ikaonekana labda Mbosso alikuwa na mahusiano na Yammi na watu ndio hivyo walivyokuwa wanakihisi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Babalevo amesema kwamba Yammi ameachika kwa Mbosso kwa sababu ya kulalamika sana, na yeye mwenyewe alijua tu kwamba penzi hilo lisingeweza kufika hata wiki tatu mbele, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea, Babalevo alikuwa akiyafahamu. Na Babalevo ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na kina Mbosso kwa sababu anatokea katika familia ya Wasafi, lakini vile vile ni moja kati ya presenter mkubwa sana ndani ya Wasafi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo yeye huwa anavifahamu kutoka kwa wasanii wa Wasafi, hususan kina Diamond, kina Zuchu, kina Mbosso, kina Lavalava, lakini vile vile na Dvoice. Babalevo ameamua kuanika ukweli huu, na Yammi kwenye video ambayo ameonekana akiwa na aibu, akiinama chini, hakuweza kuongea lolote kwa kile ambacho aliweza kuambiwa na Babalevo. Sasa unaweza ukajiuliza nini ambacho kimetokea kwa Yammi na Mbosso. Yammi ni moja kati ya wanawake wazuri sana na wanavutia, wana mvuto na anasifika sana kwa kitovu chake, kimekuwa kikivutia sana watu wengi sana mitandaoni, na wengi wamekuwa wakicomment kwenye page yake kipindi akipandisha picha zake. Sasa tuandikie kwenye uwanja wake wa comment nini ambacho ulikuwa unakifahamu juu ya Mbosso na Yammi, kisha sisi tutapita nao huo ujumbe wako. Lakini usiache kuwacheki mabingwa ambao ni Sponsored Ads Tanzania kwa kuweza kufanya biashara vizuri kabisa. Basi wacheki hao mabingwa ili wakusaidie kwenye kufanya matangazo ya biashara yako. Usisahau vile vile kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Save ya kwanza,